Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humuokoa na yote. Tunajifunza kwa watu waliotutangulia ambao walipita katika mapito mengi sana, lakini Mungu wa mbinguni aliokoa katika mapito yote. Na mtu wa kwanza tunakwenda kumwangalia mtu ambaye Daudi, kwamba alipita katika mapito mengi ambayo ni magumu, lakini Mungu wa mbinguni akamuokoa na yote. Sasa tunatakiwa tutofautishe. Biblia inakwambia mateso ya mwenye haki. Hebu sema tena mwenye haki. Kwa hiyo kuna mateso ya mtu mwenye haki, alafu na mtu asiyokuwa na nini? Asiyokuwa na haki. Asiyokuwa na nini? Asiyokuwa na haki. Alafu tutakwenda kuangalia leo, tutabezi sana kuangalia mtu mwenye haki ambaye anapita kwenye hayo mateso na walivyotoka salama. Walivyotoka nini? Walivyotoka nini? Walivyoweza kutoka salama. Kwa hiyo mtu mwenye haki kumbe anaweza kapita kwenye mapito, anaweza kapita kwenye nini? Na mapito hayo yanatofautiana. Yanafanya nini? Yanatofautiana. Kuna wengine wakati mwingine anaweza kwambia mchungaji, anapita mimi katika mapito mengi, mapito nini? Lakini unakuta yale mapito amejisababishia mwenyewe. Amejisababishia nini? Amejisababishia nini? Hebu sema tena, amejisababishia mwenyewe. Umefuga mbuzi wako, umefuga nini? Wamekula vitu kwa jirani, wamekula vitu kwa nini? Wale watu wakakuijia juu, alafu unasema unapita kwenye nini? Kwenye mapito. Lakini ni pito ambalo umefanya nini? Umejisababishia mwenyewe. Umefuga kuku, umefuga nini? Umeziachia bila utaratibu, umeziachia bila nini? Umeziachia nini? Bila utaratibu. Hebu sema tena, umeziachia bila utaratibu. Alafu zimeenda kuleta shida kwa jirani, zimeleta nini? Kwa hiyo watu wanapokulaumu, wanapofanya nini? Wanapokulaumu tayari unasema unapita kwenye nini? Kwenye mapito. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni kwamba ni mapito, lakini umejipitisha. Lakini tunaenda kuangalia watu walikuwa hawana hatia aina yoyote, hawana nini? Hatia aina yoyote. Lakini lile kusudi alilolibeba ndio lilianza kumsukuma watu waanze kumpiga vita, waanze kupiga nini? Kwa hiyo mwenye haki, yani hata wakosea watu, hata jisababishia tatizo, lakini kila alichokibeba ndani, hebu sema tena, kila alichokibeba ndani. Sema tena, kila alichokibeba ndani ndicho kinaanza kuleta nini? Kinaanza kuleta nini? Sio amewatukana, sio amewaletea kiburi, sio amefanya kosa la aina yote. Hajafanya kosa la aina yote. Hebu sema tena, hajafanya kosa la aina yote. Hajaomba kitu cha kwao. Lakini kila alichokibeba, hebu sema tena, kila alichokibeba. Sema tena, kila alichokibeba ndicho adui anaanza kunyanyuka kutaka kupambana. Hebu sema tena, kupambana. Hebu sema tena, kupambana. Hebu sema, Bwana Yesu, leo ninatangaza kila aina ya mateso kwenye maisha yangu, naomba yasambaratike na yaniachie kwa jina la Yesu Kristo hai. Yaniachie kwa jina la Yesu Kristo hai. Twende tuanzie kile kitabu cha Zaburi ile 34. Zaburi ya 34. Nataka tuanzie mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 20. Wewe unaandika, tuandika kuanzia Zaburi ya 34 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Soma.
Walilia naye Bwana akasikia,
Walilia nao Bwana akawasikia,
akawaponya na taabu zao zote.
akawaponya na taabu zao zote. Hebu sema, walilia nao Bwana akawasikia. Hebu sema tena, Bwana Yesu, na mimi leo ninakulilia wewe, ninajua unaweza kunisaidia, uniponye na taabu za aina yote. Twende.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Asema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
na waliopondeka roho huwaokoa.
na waliopondeka roho huwaokoa.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya nayo yote.
lakini Bwana humponya na hayo yote. Hebu sema tena, Bwana humponya na hayo yote.
Sema tena, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Huyo aliyotuandikia haya alikuwa ni Daudi. Hebu sema tena, ni Daudi. Naye Daudi alipita katika mapito mengi sana, na chanzo cha kwanza kupita hayo ni pale tu alipomuua Goliath. Hebu sema tena, alipomuua Goliath ndipo ilipoanza shida. Ilipoanza nini? Kwa hiyo kumbe hata na sisi yako mambo ambayo tukayafanya, basi hayo ndio inaanza kuwa chanzo cha adui kuanza kupambana na sisi. Kuanza kupambana nini? Kuanza kupambana nini? Kwa hiyo adui ataanza kupambana kulingana na yale mambo ambayo unayafanya, ndipo adui anaanza kuanza kutengenezea nini? Vita. Anaanza kusema kwamba kwa nini yeye ameweza alafu mimi sijaweza? Mimi sifanya nini? Mimi sifanya nini? Mimi sifanya nini? Sijaweza. Kwa hiyo adui ataanza kuenda ili aitoe roho yako. Aitoe nini? Aitoe nini? Hebu sema Bwana Yesu, yoyote yule anayefuatilia maisha yangu anataka usiku na mchana aiweke roho yangu ikae juu juu tu, ikae juu juu tu. Naomba Bwana Yesu hiyo roho isambaratike, isambaratike. Nakataa roho ya mateso, ninakataa roho ya mateso aliyopanga niliye kesho, niliye kesho kutwa, amepanga mauti, magonjwa, hasara. Leo natangaza yanatoweka kwa jina la Yesu, maana Bwana ananiponya na yote. Sema leo ananiponya na yote, ninatoka kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Sema shetani lazima aniachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema navuka, navuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema navuka, navuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema navuka, navuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zangu zitaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kulialia kwa jina la Yesu. Nakataa kulialia kwa jina la Yesu. Najitenganisha na roho zote za kulia kwa jina la Yesu Kristo. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mshindi. Jisemee mwenyewe, sema mimi ni mshindi. Sema ninafanikiwa. Sema ninastawi. Sema nastawi. Na ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Basi fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Soma mstari wa 10. Unaandika mpaka ule wa 13, utaandika mpaka ule wa 13.
Ikawa siku ya Samueli wa kwanza 18.
Na mstari wa 10.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu.
Wasema ikawa ile siku ya pili yake roho mbaya. Hebu sema tena roho mbaya.
Roho mbaya.
Samueli wa kwanza 18 na mstari wa 10 mpaka 13. Hebu sema tena roho mbaya.
Roho mbaya.
Rudia tena, hebu sema tena roho mbaya.
Roho mbaya.
Ikamjia, ikafanya nini?
Ikamjia.
Hebu sema tena ikamjia.
Ikamjia.
Yaani roho mbaya ikamwingia mfalme, ikamwingia nini? Kwa kumbe kuna roho mbaya, kuna roho nini? Hebu tuseme wote, labda nani Biblia ya Bwana haijakaa sawa. Hebu 1 2 3 soma.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu.
Zote kumbe zinasema hivyo. Ikawa siku ya pili yake. Siku ya nini? Siku ya nini? Roho mbaya ikamwingia nani? Sauli. Ilipomwingia ile roho mbaya, akaanza kujisikia moyoni mwake amuue mwenzake, amuue. Amuue nini? Amuue nini? Muulize mwenzako, wewe una roho nzuri au una roho mbaya? Geukia mwenzako tumuulize, una roho nzuri au una roho mbaya? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mtu mwenye roho mbaya ni anakuwa na namna gani? Mtu mwenye roho nini? Mwenye roho nini? Mbaya. Ni kwamba wewe una nini? Una simu na nini? Na una simu una kazi nayo, lakini anaichukua bila kufanya nini?
Kuomba na anaondoka nayo na akurudishie. Ni roho nzuri? Ni wizi, lakini si roho mbaya. Ina maana mtu mwenye roho nzuri si atamhurumia mwenzake. Roho mbaya ni mtu amekwambia anakupenda, anafanya nini? Anafanya nini? Usiku amekasirika kule anakukaba mpaka unatoka roho, roho inatoka. Roho inafanya nini? Roho inafanya nini? Roho inafanya nini? Kwa sababu Sauli yuko pale, Daudi anampigia, Daudi anapiga nani? Anampigia mziki, anampigia nini?
Muziki.
Anampigia nini? Lakini asikumbuke hata ule mziki. Kwamba bwana amenipigia mziki nikaburudika, nikafanya nini? Nikafanya nini? Mtu asikumbuke umemzalia watoto, umemzalia nini? Au mmezaa watoto, umezaa nini? Umezaa nini? Lakini akiingiliwa na roho mbaya, sema akiingiliwa na roho nini?
Mbaya.
Sio kwamba Biblia inatueleza, sio kwamba wakati wote alikuwa na roho mbaya, sio wakati Sio wakati wote.
wote.
Sio wakati wote. Kwa hiyo kuna wakati mwingine alikuwa na nini? Ana roho yani ilikuwa inakuja na inaondoka, inakuja na kufanya nini?
Kuondoka.
Ilikuwa inakuja na kufanya nini? Muulize mwenzako, na wewe inakuja na kuondoka au imekaa moja kwa moja? Sema Bwana Yesu, kuanzia leo hiyo roho mbaya naikataa kwa jina. Sema nakataa, nakataa. Rudia tena, sema nakataa, nakataa. Sema nakataa, nakataa. Sema nakataa, nakataa. Sema iniachie kwa jina la Yesu. Sema iniachie kwa jina la Yesu. Sema roho mbaya ikamwingia nani? Ehe, twende. Hiyo roho mbaya ilifanya nini? Mwingia ilifanya nini?
Naye akatabiri ndani ya nyumba.
Naye akatabiri ndani ya nyumba.
Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama
Basi Daudi alikuwa anapiga kinubi kwa mkono wake Kama siku zote.
kama siku zote. Naye Sauli alikuwa na mkuki
Naye Sauli alikuwa na mkuki Mkononi mwake.
mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki,
Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi Hata ukutani.
maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa.
Daudi akahepa. Akafanya nini? Akafanya nini? Kwa hiyo anapigiwa mziki, anapigiwa nini? Mziki. Alipopiga ule mziki akanogewa kula, akafanya nini? Akatabiri kumuua mwenzake. Kumuua nini? Kumuua nini? Alikuwa na mkuki nini? Mkononi. Kwa hiyo anacheza, anacheza, anaendelea, anaendelea kucheza, anaendelea, anamsogelea mwenzake, anamsogelea nini? Anamsogeza kwenye ukuta, anamsogeza kwenye nini? Anamsogeza kwenye nini? Kwenye ukuta. Pale alipomsogeza ukuta, akasema kwa hapa nitampiga mmoja tu, lazima atafanya nini? Atakufa. Lakini chanzo cha haya yote ni kwa sababu ameua mtu aliyomshindwa. Kwa hiyo vurugu nyingi hata kwenye familia leo zinatokea ni kwa sababu mwingine ameweza, mwingine hajaweza. Tayari inaweza kuleta shida, inaweza kuleta nini? Ugomvi wa Yusufu na ndugu zake ilikuwa ni kile alichokibeba. Ikaanza kuleta nini? Ikaanza kuleta nini? Kaini anamuua Habili, kilichosababisha ni kwamba amekubaliwa, yeye hajakubaliwa. Ndio imeanza kuleta shida. Kila ni ndugu, baba mmoja, mama wote wamenyonya maziwa Bwana sana. Kwa hiyo leo kinacholeta shida, unakuta mtu anasema kwamba kwenye familia mbona wananipiga vita sana? Wanakupiga vita kwa sababu kweli baba ni mmoja, kweli mama ni mmoja, ila kila mmoja amebeba cha kwake. Ndio hiyo shida inaanzia pale. Ndio nini? Ndio nini?
Shida inaanzia.
Mwingine anafikiria anasema sawa, ni mdogo wangu, lakini mbona amebeba kitu kikubwa, mimi hicho kitu sina. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sasa hapo ndio inaanza kuwa chanzo sasa cha kwanza kuleta hayo mateso mengi. Cha kuleta nini?
Mateso mengi.
Hebu sema tena, mateso mengi.
Mateso mengi.
Rudia tena.
Mateso mengi.
Si Daudi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na nini? Sasa tukija kwenye jambo la kuokolewa, ndio pale ana habari yoyote, yeye anapiga kinubi chake, lakini anaona mkuki huu hapa, anahepa. Sasa kama asingekuwa na Mungu, asingekuwa mwenye wake wa Mungu, yule bwana alikuwa anaondoka. Alikuwa anafanya nini? Anafanya nini? Na watu wachelewe pale pale chapu, unashangaa wame nani wanafunika tu kanga pale, tayari hawachelewe, wanaanza kunani kutoa nani makochi nje, wanaanza kutoa nini?
Makochi ndio wasema Bwana atakuwa amempenda zaidi, Bwana atakuwa amempenda zaidi. Lakini kumbe Bwana hakumpenda. Bwana kweli?
Hakumpenda.
Bwana kufanya nini?
Hakumpenda.
Hakumpenda, ila ni mtu tu na mawivu yake.
Yake.
Kwa hiyo maana ili uendelee kustawi katikati ya mateso hayo mengi, ni lazima utamani kuwa mwenye haki wa Mungu. Hebu sema tena, mwenye haki wa Mungu.
Mwenye haki wa Mungu.
Biblia, huyu Bwana Daudi anayetuandikia hapa anasema mateso ya mwenye haki. Hebu sema tena mateso ya mwenye haki. Hebu sema tena mateso ya mwenye haki. Sema ni mengi.
Ni mengi.
Hebu hiyo haibu aseme tena kwa sauti, kuna nini kwa sauti wanataka walioka. Usiende mbali sana. Hebu sema tena kwa sema mateso ya mwenye haki ni mengi.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
Sema Bwana humuokoa na yote.
Bwana huokoa na yote.
Bwana Yesu sana. Inaweza ikawa magonjwa, ikawa nini? Ikawa uchumi mbaya, uchumi nini?
Mbaya.
Uchumi nini?
Mbaya.
Ikawa mtu mwingine hamnaga siku unapata taarifa nzuri, unapata nini? Unapata nini?
Taarifa nzuri.
Kila siku unapata habari nini?
Mbaya.
Mbaya tu. Ndio inakuwa mateso yako inakuwa nini? Kwa hiyo unapokea hili, bado hujalimaliza linaingia lingine, bado hujaingia lingine, imeingia, unasikia mwingine amepata shida, unasikia mwingine amelazwa hospitalini, hujakaa sawa, unasikia hivi mwenyewe bado ulikuwa unasikizia kichomi pale, bado hata akijaisha, unasikia na yule ndugu yako mwingine amekufa, amefanya nini? Amefanya nini? Sasa inaanza kuwa msukosuko, inaanza kuwa nini? Inaanza kuwa msukosuko. Bwana Yesu sana. Sasa kama mfalme alitaka kumuua Daudi, kumuua nini?
Daudi.
Hajamkosea kitu chochote, maana anasema mwenye haki, hajamkosea kitu
chochote.
Kama Biblia hii, Biblia yetu inasema ukweli. Yaani kama Daudi angekuwa amefanya mabaya kwa Sauli, Biblia ingetueleza, isingeficha. Isingefanya nini?
Isingeficha.
Isingefanya nini?
Isingeficha.
Isingefanya nini? Isingeficha. Kwa hiyo Daudi alichokifanya, aliukwepa ule mkuki, alafu akakimbia akaondoka. Akafanya Akafanya nini?
Kaondoka. Kaondoka.
Hakutaka shida. Hakutaka nini? Hakutaka nini? Hakutaka shida. Na baada alipotoka hapo, Wafilisti wakanyanyuka. Na waliponyanyuka, akaenda akawapiga kwa mapigo makuu mno, akawapiga kule. Akawapiga nini? Ametoka kule, amerudi tena, Sauli yule mpango wake wa kumwangamiza bado uko moyoni mwake. Kwa hiyo nikwambie kitu cha ukweli, nikwambie kitu cha nini? Ambacho watu wengi sana hawapendi kukueleza. Hawapendi kufanya nini?
Kueleza.
Niseme au nisiseme?
Sema.
Niseme au nisiseme?
Sema.
Kwa mtu ambaye ameokoka kiukweli ukweli. Hebu sema tena kiukweli ukweli.
Kiukweli ukweli.
Utapigana vita mpaka unakwenda mbinguni. Hiyo mimi nakueleza.
Kweli kabisa.
Mimi nakueleza nini? Utapigana vita mpaka unakwenda wapi?
Mbinguni.
Mpaka unakwenda wapi?
Mbinguni.
Shida ya shetani akati tamaa, akati nini?
Tamaa.
Akati nini?
Tamaa.
Yaani akikung'ang'ania amekung'ang'ania kweli. Wewe angalia Yesu amemchukua, wamempiga, hawezi kusema wako naye. Wamempandisha msalabani, wako naye. Kaburini wako naye, wako nini?
Naye.
Mpaka ametoka pale hivi kwenye jua pale unasema sasa hapa hii ndo anakubali. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe watakwenda mguu kwa mguu, mguu kwa mguu mpaka unakwenda wapi? Mpaka unakwenda wapi? Mpaka unakwenda wapi? Mpaka unakwenda mbinguni. Sema tena mpaka unakwenda mbinguni. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo la msingi, jambo la nini?
Msingi.
Pigana vita siku zote za nini? Za nini? Za nini?
Maisha.
Yaani shetani hata acha kukuchokoza. Akikukosa jirani, nani utakutana na kuku. Akikukosa kuku utakutana na ng'ombe, lakini ni mradi tu iwe changamoto, iwe nini? Iwe nini? Iwe nini?
Changamoto.
Lakini neno Bwana anasema Bwana umuokoa na
yote.
Sasa shida yako wewe utaangalia yale mapito, ndio shida inakuwa iko hapo. Daudi mkuti mahali popote amekaa eti ameanza kulalamika. Yaani Sauli tena ametaka kuniua mimi. Anaanza kulalamika, Akafungua ukurasa mpya. Akafungua nini? Twende 19. Twende 19 mstari wa 9.
Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli.
Ni Samueli hiyo, nani hiyo Samueli unaona wengine kwamba habari. Samueli 19. Samueli wa kwanza 19. Mstari wa ngapi? Wa 9 mpaka ule wa 17. Mimi naweza nisifike huko lakini twende.
Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli.
Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli. Hebu sema tena Sauli.
Hebu tuseme tena, roho mbaya. Kwa hiyo mwambie adui akati tamaa mpaka akuue. Sauli hakukata tamaa kumwinda Daudi. Kumwinda nini? Daudi hakukaa kwenye kiti mpaka Sauli amekufa. Mpaka Sauli amefanya nini? Na wewe unaweza ukawa ni mfalme lakini bila kujua unaweza usikae hapo mpaka unaondoka unakwenda mbinguni. Mpaka unakwenda wapi? Mimi nakueleza kitu cha kweli, sio kama Mungu amekwambia nimekubariki, amekwambia uongo, amekwambia ni kweli, ni kweli kabisa, fanya nini? Amekubariki. Lakini ili ufikie hapo pana process. Fanya nini? Sasa watu hapo ndio wanapochemka, watu wanapofanya nini? Ndio wanapofanya nini? Ndio wanapofanya nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo ninatangaza huyo Sauli
Kuanzia leo ninatangaza huyo Sauli ambaye ananitaabisha, anasema utakaa kwenye kiti, anawinda roho yangu usiku na mchana.
ambaye ananitaabisha, anasema sitakaa kwenye Anawinda roho yangu usiku na mchana.
Sema hafi mtu.
Hafi mtu.
Bwana Yesu sana. Kwa wakati mwingine unakuwa mshabiki tu wa kijinga. Unakuwa mshabiki wa nini? Ushabiki wa nini? Wewe unafikiri Sauli hakuwa na washabiki? Eh? Sasa ukiangalia alivyokuwa anapambana na Daudi, alikuwa na haki au hakuwa na haki? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Maana Daudi hamna mahali popote alipofanya nini? Alipomkosea. Hamna mahali alipotangaza kwa watu mimi nataka ufalme. Hamna mahali popote. Ila yeye tu alianza kuhisi kwamba ufalme wangu uko mashakani. Sasa ili ufalme wake uwe salama ni kumtoa huyu. Ni nini?
Mtoa
Ndio maana leo unaweza kukuta labda watu wanagombaniana kitu fulani mpaka tu wa shamba, mpaka nini?
wa shamba,
Wa shamba. Anajua hata kuwa na amani kama wewe upo, kama wewe nini? Kwa atakachokifanya ni kukwendea kwa mganga. Ni kwenda kwa nini?
kwa mganga, kwa mganga,
Ni kwenda kwa nini? Tumfanyeje avimbe tumbo? Avimbe nini? Avimbe nini? Au anakwambia anaenda kwa mwingine anasema hivi, nataka mtu ambaye atampiga kifo cha ghafla. Mpiga nini? Ya kifo cha ghafla. Kisa nini? Mpaka. Ule mpaka. Ndio sababu. Sasa anajua mtaanza kuvutana mara kwa mtendaji, mara kwa mwenyekiti. Sasa huo kuvutana huo, nikimtoa tu hilo, mimi niko salama. Niko nini?
Niko salama, salama,
Niko nini? Niko salama. Kwa hiyo anakwenda kwa mganga. Anakwenda nini? Nashangaa mtu tu amekaa hivi, kichwa anaanza kichwa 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 kichwa. Hebu nasema mnamwekea maji, unaona mpaka maji yanachemka. Maji yanafanya nini?
nachemka.
Hajakaa sawa, kichwa kichwa, unashangaa mtu roho imetoka. Roho imefanya nini? Na mgogoro wa shamba unakuwa umeishia pale. Umeishia nini? Kwa hiyo njia nyingine ya kutatua nani? Ya kutatua, hebu sema tena, njia nyingine ya kutatua mvutano wa muda mrefu ni kumuondoa yule anayeshindana na wewe.
Njia nyingine kutatua mvutano
Sijakutuma ukamuondoe. Sijakutuma ufanye nini?
wamuondoe
Labda mfano mmoja mzuri tu, alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahabu na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabosi. Alikuwa anaitwa nani?
Nabosi.
Nabosi. Huyu Ahabu amelipenda shamba ambalo liko karibu yake. Liko nini?
Karibu yake,
Akamwendea Nabosi akasema, baba bwana, naomba unipe hili shamba lako ili nilifanye kuwa shamba la mboga mboga. Nabosi akamwambia, hata kama mbingu sijui ingeshuka, ili shamba sitakupa, maana la urithi. Na nini?
La urithi.
Mfalme akatoka pale ameumia moyo, hakula chakula wala usingizi ukaondoka kwa ajili ya shamba la mwenzake. Kwa ajili ya shamba la Hebu sema tena, kwa ajili ya shamba la mwenzake.
Mwenzake, kwa ajili ya shamba la mwenzake.
Na Yesu una tabia hiyo eh? Utakataa tu. Hivi watu wanakubariki sana. Kwa ajili ya shamba la nini?
Mwenzake,
La mwenzake. Alipokuwa moyo wake umesononeka, mke wake akamuuliza akamwambia, vipi? Anasema Nabosi ameninyima shamba. Ameninyima nini? Basi aliposema ameninyima shamba, akasema chukua chakula kula. Kazi ndogo, kazi nini?
ndogo hiyo,
Yule Yezebeli akatengeneza watu wasiofaa, watu wasiofaa nini?
wasiofaa
Wakatengeneza ushahidi wa uongo. Wakasema Nabosi amemtukana Mungu na amemtukana na mfalme. Wale mashahidi wakasimama mbele ya umati wa watu. Nabosi ajitetea, wanasema unataka ujue kama ujue kama ulisema. Wakamtengeneza ushahidi pale. Yule Nabosi akachukuliwa, akapigwa na mawe mbele za watu mpaka akafa yule bwana. Mbele ya nini? Mbele ya nini? Kwa hiyo jichunge sana kuwa mshabiki wakati hujui kile lile jambo ni la kweli au sio la kweli. Usije leo ukajiingiza kwenye hatia isiyokuwa na sababu ya msingi.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine wewe umejiingiza kwenye hatia, alafu unasema hivi mimi haya napita kwenye mateso, mbona mwenye haki, mbona sitoki? Utoki kwa sababu umejiingiza mwenyewe. Umejiingiza nini? Umejiingiza nini? Umejiingiza nini? Wale watu wasiofaa, wale watu wasiofaa, mabaya yalipowapata yalikuwa na haki au yalikuwa hayana haki? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunaona ile adhabu ya kumuua Nabothi, Mungu anairudisha kwa Ahabu, asema kama kila kifo alicho nani kufa, nawe ndicho utakachokufa. Ahabu anaingia anaanza kutubu. Mungu anasema hivi, atahamishia kwa nani? Kwa watoto wake. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Mwambie wenzako Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie.
Sema kuanzia leo nakataa ushabiki.
Kuanzia leo nakataa ushabiki.
Hebu sema tena, nakataa ushabiki.
Nakataa ushabiki.
Wakati vile sio ushabiki, ni kiherehere. Ni nini?
Kiherehere.
Ni nini?
Kiherehere.
Mwambie acha kiherehere. Utakuja kuwaletea shida watoto wako. Kuletea nini?
Shida watoto.
Shida nini? Watoto wako. Wale sasa. Kweli hapo si watu wakafanya nini? Akafanya nini? Mwambie mwenzako, neno la Mungu linasema mtu yeyote akitaka kumfuata Yesu achukue nini? Msalaba wake nini?
Mwenyewe.
Sema beba msalaba wako. Beba nini? Sema kwanza leo nakataa ushabiki.
Kuanzia leo nakataa ushabiki.
Rudia tena.
Kuanzia leo nakataa ushabiki.
Sema rudia tena.
Kuanzia leo nakataa
Sema nakataa ushabiki kwa jina la Yesu.
Nakataa ushabiki kwa jina la Yesu.
Unajua hata kwenye ushabiki wa mpira au kwenye ushabiki tu wa nini? Wa mpira. Kuna wengine kwa kupitia kule kushabikia kule kuna percent wanapata. Una nini? Lakini kuna wengine hata akikauka pale hata kumpa maji ya kunywa hamna. Hata kumpa nini?
Maji.
Si wanaenda uwanjani pale unaona muda wote wanaimba, wanafanya nini? Sio wote ambao wanapata nani, wanapata posho, wanapata nini? Wanapata nini?
Posho.
Lakini kuna wengine ambao wanatambulika na klabu kabisa, kuna percent ambao wanafanya nini?
Wanapata.
Lakini kuna wengine ni wanajigharamia wenyewe, wanajigharamia nini?
Mwenyewe.
Wanajigharamia nini?
Wenyewe.
Kwa hiyo wewe unapoenda kushangilia pale, ujipange mwenyewe kwamba uhakikishe kwamba utaratibu wako umeweka nini vizuri. Usije ukategemea kwamba utapewa nauli, utapewa nini?
Nauli.
Utapewa nini? Utapewa nauli. Sasa leo hii kuna tukio mtu unaweza likatokea mahali, likatokea nini?
Mahali.
Wengine wakapata posho ili wamsapoti bwana, ile jambo lisio na nguvu nguvu. Lakini wewe huko utakuja utashirikishwa tu, hujapewa posho lolote, alafu unakuwa mstari wa mbele. Alafu baadaye unajiingiza nini? Hakika tunaongea vizuri. Hebu sema tena hatia.
Hatia.
Hebu sema tena hatia.
Hatia.
Kwa hiyo hebu tuseme wote kuna mateso ya mwenye haki.
Kuna mateso ya mwenye haki.
Rudia tena.
Kuna mateso ya mwenye haki.
Na Bwana humuokoa na
Nayo yote.
Lakini kuna mateso mtu anayatafuta
mwenyewe.
Ameyatafuta Rudia tena, ameyatafuta Ameyatafuta mwenyewe.
mwenyewe. mwenyewe.
Hebu rudia tena. Hebu sema tena, ameyatafuta Mwenyewe.
mwenyewe.
Bwana sana. Moja hivi nani tu hivi karibuni katoto nani waligombana tu nani? Waligombana tu watoto, waligombana nini?
Watoto.
Watoto tu nani waligombana. Walipogombana watoto pale, Yesu akatoka nani? Yesu akatoka nani? Yesu akatoka spidi ndani, akatoka nini? Akatoka nani spidi ndani. Alipotoka spidi pale ndani pale, akaanza kumshambulia mtoto wa nini? Kwa mwenzake. Na yule mama naye alipotoka huku, kwa mwenzake alikuwa na nani? Alikuwa na katochi, alikuwa na nini? Alifika pale mkuta naye nani anamshambulia, akampiga yule mama za mgongoni pale ta ta ta, yule mama akafa pale pale. Akafa nini? Akafa nini? Akafa nini? Yani akafa pale pale, yani akafa. Lakini angekuwa mwenye haki za Mungu zingedunda zisingeingia.
Amen.
Zingefanya nini? Asingii, yani ndio uzuri alikuwa mwenye haki wa Mungu. Wakati mwingine pale panaweza kushangaa umepigwa tu hata mtama hata juu umepigwa nani? Kumbe ndio kukwepa kwenyewe kule yani. Ndio kukwepa nini?
Kukwepa.
Wewe tujiulize mwenyewe mimi na wewe hapa. Mtu nani huyu jamaa ameinamia hivi kibodi anapiga anakwepeje mkuki? Wewe kwanza kujifikiria sisi wenyewe. Hiyo akili Daudi ya kukwepa mkuki aliyopata wapi? Pale sasa. Unaweza kukuta hata yeye hata hakuona, ila tu kwa sababu ni mwenye haki wa Mungu, sisi wenye haki wa Mungu tunalindwa, sisi wenye haki wa Mungu tumezingirwa. Kwa hiyo ile serikali ya mbinguni itaandaa tu utaratibu wa kukukwepesha na unatoka salama kwa jina la Yesu. Yaani Ndio uzuri, yani tamani sana usiku na mchana uwe mwenye haki wa Mungu. Ndio huyu Daudi anatuambia kwamba alikuwa kijana mpaka amekuwa mzee, hajaiona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate nini barabarani. Wewe simama mama au baba, kuwa mwenye haki wa Mungu. Hao watoto wako, wajukuu wako watakumbukwa, watakuwa salama, watatembea tu kwenye raha ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo unateseka kwenye familia yenu, hakupatikana mtu mwenye haki. Wewe sasa unaanza kuitafuta haki, yaani wewe ndio unaanza kutengeneza kunani, pana mlima, unaanza kujenga madaraja, unaanza kunani kutoa ile miti misitu mikubwa mikubwa unaanza kutoa. Lakini hapo nyuma unaweza kukuta tu walikuwa wanatambika, wewe kule walikuwa wanaitumikia ile mizimu. Sasa umetoka kule umesema mimi sitaki, mimi nawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Twende msomaji wetu, soma.
Hapo alipoketi ndani ya nyumba yake,
Hapo alipoketi ndani ya nyumba yake
akiwa na mkuki wake mkononi,
akiwa na mkuki wake mkononi,
naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake.
naye Daudi alikuwa anapiga kinubi kwa mkono wake.
Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake.
Sauli akajaribu tena, hebu sema tena, akajaribu tena. Rudia tena, hebu sema, tuseme tena. Nani? Sauli akajaribu tena kumpiga Daudi kwa mkuki
Akajaribu tena.
Wake.
Bwana Yesu sana. Hebu sema na mimi waliojaribu tena kuniendea kwa waganga, pata sauti basi, walioniendea kwa waganga, walioniletea mateso, sema na waangamize wote kwa jina la Yesu. Sema hawaniwezi kwa jina la Yesu. Wanayetamka mabaya kwa ajili ya nyumba yangu, sema hayo mabaya hayatasimama, hayatatenda kazi kwa damu ya Yesu. Habari ya kulialia, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema tuko salama kwa jina la Yesu. Ongezee tena Mungu, sema tuko salama kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu ananisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu ananisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kumekuwa na matukio mengi tu ya ajabu ajabu. Matukio nini? Matukio nini? Mengi tu ya na matukio mengi tu ya ajabu ajabu ambayo kiasi kwamba ukianza kuyafikiria kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye akili nini? Unaona mbona hapa nyuma hayakuwepo, lakini mbona haya sasa yanatokea? Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba ni Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Anakuja kuchukua nini? Hebu sema Yesu akija sema mimi nakwenda.
Yesu akija mimi nakwenda.
Rudia tena, sema mimi nakwenda.
Mimi nakwenda.
Sema tena mimi nakwenda.
Mimi nakwenda.
Sema Yesu akija kulichukua kanisa, sema ni miongoni na mimi watu ambao tunakwenda.
Yesu akija kulichukua Na mimi ni miongoni mwa waendao mbinguni.
Mpe Mungu makofi tena ya furaha. Sema nakwenda, nakwenda, nakwenda. Sema nakwenda, nakwenda, nakwenda.
Nakwenda, nakwenda, nakwenda.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba Daudi ananusurika tena mara ngapi? Mara ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Ananusurika kuuawa na mtu ambaye anampigia kamziki kazuri, kamziki kanini? Anampigia kamziki kanini? Kazuri. Ila huyu anayempigia mwenzake kamziki kazuri, anayepigiwa kale kamziki kazuri, anataka kumtoa mwenzake nini? Roho. Hebu sema Bwana Yesu, hata na uenda na mimi wako watu wanayetaka kutoa roho yangu.
Bwana Yesu, hata uenda na mimi wako watu wanaotaka kutoa roho yangu.
Ndani ya moyo wangu ninawaona kama sio maadui, lakini kumbe ni maadui zangu, wanapambana na kuniangamiza.
Ndani ya moyo wangu ninawaona kama sio maadui, lakini maadui zangu, wanapambana na kuniangamiza.
Sema waniachie.
Waniachie.
Sema waniachie.
Waniachie.
Sema waniachie.
Waniachie.
Mpe Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Najua maadui wanakuwa na hila, hebu sema tena na hila. Kwa sababu Kaini akumuonesha Abili kwamba uso wake umekunjamana, kwamba ataenda kumuua kule, akumuonesha afanye nini? Afanye nini? Alimwambia tu bwana, hebu twende tukacheze mpira uwandani. Twende tukacheze nini? Tukacheze nini? Kwa hiyo wakatoka wakaenda uwandani. Walipokuwa wanaenda kule kucheza nini? Kucheza mpira huku nani Abili anasema hivi, leo nani kakaangu hapa naenda namfunga magoli matatu hapa, namfunga nini? Lakini kumbe mwenzake anasema hivi, tukifika tu pale ninamuinukia na Mungu wa mimi. Yaani wametofautiana, wamefanya nini? Wamefanya nini? Wametofautiana.
Yusufu alikuwa amebeba tu chakula, anasema anawapelekea kaka chakula, anapeleka nini? Lakini kumbe yeye anasema hivi, bwana ndoto amekuja, tutoe roho yake, tutoe nini? Tutoe nini? Sasa kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, yale mashauri yao yeye Mungu alikuwa anayachengesha chengesha, yani hawatafikia yale mashauri yao. Hebu sema tena, hawatafikia yale mashauri yao. Daudi kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, alikuwa kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahithofeli. Lile shauri lake likawa lina nguvu sana, lakini kwa sababu Daudi ni mwenye haki, linachengeshwa chengeshwa. Hebu sema hata kama wanapambana mimi, sema hiyo mipango yao haitafanikiwa.
Hata kama wanapambana na mimi.
Sema Bwana ataichengesha chengesha. Chezesha mikono, sema Bwana ataichengesha chengesha. Sema haya mashauri yao hayatasimama.
Haya mashauri hayatasimama.
Sema shauri la Ahithofeli halitasimama. Sema halitasimama, halitasimama. Yule bwana alitoa ushauri yote. Alipoona umekataa ule ushauri, ulikuwa ni wa kumwangamiza kabisa Daudi. Alipoona umekataa ule ushauri, yule bwana aliondoka kabisa, akaondoka pale paka akaenda kafa kule. Akaenda kafa. Yaani nimetoa ushauri ambao unajua kabisa ule unaenda kuleta majibu, unaenda kuleta nini? Asema hivi, twendeni pale tutamwendea wakati ya usiku pale atakapokuwa amelala. Mimi nipeni tu watu kama wachache tu, mimi mwenyewe naenda kumpiga kwa mkuki na muua pale Daudi. Mungu wa mbinguni akachengesha yale mashauri. Anasema lile shauri lilikuwa lina nguvu, lilikuwa lina nguvu, lilikuwa linatoa uhai wa Daudi. Lakini Bwana akachengesha chengesha. Hebu sema tena, Bwana leo atachengesha chengesha kwa watoto wangu. Sema Bwana atachengesha chengesha kwangu. Sema tunatoka salama. Mpe Mungu makofi, sema natoka salama. Sema Bwana anachengesha, sifi kwa sumu. Sema Bwana anachengesha. Sema sinyongwi. Sema afya mtu kwa jina la Yesu. Sema watashindana. Sema na washinda, na washinda. Sema na washinda, na washinda. Sema na washinda, na washinda. Sema sitakufa kifo cha aibu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena.
Sitakufa kifo cha aibu.
Rudia tena.
Sitakufa kifo cha aibu kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna vifo vingine vya ajabu, kuna vifo vya nini? Yaani na huo, yaani na ukubwa wako wote, watu wanakushika hivi hivyo, wanakunyonga mpaka unajinyea, mpaka unafanya nini? Sasa utasema hivi ni vifo vizuri. Au mwenzako anakukaba hivi mpaka pumzi inaisha, utasema ni vifo vizuri hivi? Yaani maana hewa inakosekana inajaa huku ndani, inafanya nini? Utamalizia mwenyewe. Hebu sema Bwana Yesu. Hivyo vifo vya namna hiyo, sema havitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Havitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema havitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hivyo wewe unasikitika. Unafanya nini? Mtu mama mmoja amewacha watoto bana, amewacha nini? Amewacha watoto akasema nani? Huyu kanjoo atabandika na maji, abandika nini? Maana utakuwa unamjua na tunaona tu mfano. Na tumetumia jina lingine tumetumia nini? Bandika na maji, bandika nini? Yeye anaenda kuleta mboga, anaenda kuleta nini? Anaenda kuleta nini? Barabarani akutana na toi. Kamnyanyua juu, kama nini? Watu wamekaa tu pale wamepika na ugali, wamepika nini? Wanasubiria mboga, wanasubiria nini? Wanashangaa wanaleta taarifa ya msiba. Unajua nini? Unafikiri kile kitakuwaje hapo? Alafu na hujakula, unafikiri kitu gani kitakuwa? Eh? Hujafanya nini? Maana zamani tulikuwa tunafundishwa, kwa sababu zamani alikuwa hamna mawasiliano, hamna nini? Mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukatumwa hapa na basikeli mpaka hata Moshi, upeleke nini? Upeleke nini? Wanakwambia ukifika kule usieleze habari ya msiba kwanza, kula kwanza. Kula nini? Kula nini? Maana ukitoa tu ile taarifa pale habari ya kula nini? Utapiga tena basikeli na njaa mpaka kuja kurudi Arusha, unafikiri shughuli yake ni ndogo? Bwana Yesu msa.
Amen.
Bwana Yesu msa.
Amina.
Bwana Yesu apendwa sana. Kwa hiyo tatizo, alafu tena nikute una njaa, ndio unakuta mtu anazimia zimia. Tafadhali. Sema Baba wa mbinguni, umesema mateso ya mwenye haki ni mengi. Sema tena, mateso ya mwenye haki ni mengi. Lakini Bwana humuokoa na yote. Sema leo naokolewa na kwenye kutoka kwa adui. Sema naokolewa. Sema naokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimefunga hiyo mauti. Sema haitasimama kwenye familia yetu. Sema naikataa kwa damu ya Yesu. Sema naifunga hapa duniani mpaka mbinguni, maana imeandikwa utakaolifunga hapa duniani mpaka mbinguni limefungwa. Sema nimefunga, nimefunga. Sema nimefunga, nimefunga. Sema nimefunga, nimefunga. Sema nimefunga kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Mungu wako makofi, sema tunashinda, tunashinda. Sema tunashinda, tunashinda. Sema tunashinda, tunashinda. Sasa tunakwenda kipengele cha pili. Tunakwenda kipengele cha nini? Cha pili. Kipengele hicho cha pili tunaenda kumkuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Anaitwa nini? Anaitwa nani? Anaitwa Ayubu. Alipita katika mapito mengi, yale mapito mengi, lakini Bwana akamtoa pale Ayubu akatoka salama. Sema akatoka salama. Hebu sema tena akatoka salama. Tukifungua ile kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, unaweza ukaanzia tu ile ya kwanza ukaipiga yote mpaka 22, lakini mimi nataka tuanzie ule mstari wa 6. Mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Naweza nikafika chini au nisifike chini, ila tutaenda haraka haraka kidogo. Tutakwenda nini? Yale mateso ni kipimo, ni nini? Ni nini? Yaani Mungu umefurahisha moyo wake, na shetani naye amepeleka sababu kwamba anakufurahisha kwa sababu hii. Kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Yeye anasema hivi, sasa ngoja tuharibu hivi vitu tuone kama bado ameshikamana na wewe. Lakini mtu yoyote yule mwenye haki wa Mungu, hata vitu vyake vyote vikipukutika, bado anashikamana na Mungu. Ndio maana anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa. Na Mungu akusaidie, akupe marafiki wazuri ambao sio wataabishaji. Sio nini? Leo watu wengi watu waliookoka wana marafiki wengi ni wataabishaji. Na nini? Ndio maana mimi ningekushauri tu jifunze kusimama mwenyewe. Jifunze kusimama nini? Jifunze kusimama nini? Jifunze kusimama mwenyewe, itakusaidia sana. Itafanya nini? Itafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, marafiki wote wataabishaji na wakataa. Na wakataa. Sema na wakataa. Hamtanitabisha kuanzia leo wala kesho na hata milele na milele. Mpe Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo hai. Twende soma huo, tuanzie mstari wa 6. Soma.
Ikawa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda katikati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele ya uso wako.
Amina. Unaona mazungumzo? Unaona nini? Tunaona nini? Hayo mazungumzo. Muulize mwenzako, wewe unashikamana na Mungu kwa sababu amekupa vitu? Sasa jiandae, ukijaribiwa namna hiyo utamkataa Mungu sasa. Utamkataa nini? Lakini Ayubu bado aliendelea kufanya nini? Alishikamana. Yuko amekaa, yuko kwenye ibada, yuko kwenye ibada. Analetewa taarifa ng'ombe elfu na kitu zimekufa. Zimefanya nini? Anasema hivi, akapiga magoti akaendelea kumsujudu Bwana. Akaendelea kumsujudu nini? Mwingine tu shilingi 10,000, shilingi ngapi? Atalalamika mwezi mzima, mwezi nini? Mwezi nini? Haya, yuko pale pale analetewa taarifa za Bwana, watoto wako wote 10 walikuwa kwenye ibada. Walipokuwa kwenye ibada, umekuja upepo, umepiga ile nyumba, imeangukia, wamefunika watu, wamekufa. Bado yule bwana akaendelea kumsujudu Mungu. Akaendelea kumsujudu nini? Kwa hiyo haya mambo mengine bwana ya Mungu, kuna mambo mengine yanatakiwa ujitoe ufahamu. Ujitoe nini? Ujitoe nini? Ujitoe nini? Sio jambo lepesi kama tunavyolielezea hapa. Kama tunavyofanya nini? Hebu sema watoto 10.
Watoto 10.
Rudia tena.
Watoto 10.
Wamekufa kwa siku. Na ikuishia hapo, wakati bado anaendelea kusudia, anakuja mwingine, anakuja nini? Mwingine anasema moto Wa Mungu umetoka mbinguni, umeteketeza mashamba yote na kondoo umeteketeza. Moto kutoka wapi? Kumbe kuna moto wa shetani. Si tunaona yale majadiliano pale, shetani anaruhusiwa eh? Kwa hiyo kumbe kuna moto wa nini? Kwa unaweza kukuta nyumba ya mtu imeungua, watu wakasema hivi, imesababishwa na shoti ya umeme, ndio watu wanakimbiliaga pale, lakini kumbe ni moto wa shetani. Kumbe ni moto wa nini? Ni moto wa nini?
Shetani.
Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu afanikiwi, shida, hebu simwambie mwenzako shida.
Shida.
Hebu sema tena shida ni shetani amemfunga.
Shida. Shetani amemfunga.
Anafanya nini?
Amemfunga.
Anafanya nini? Kwenye Biblia ukiangalia kitabu cha Marko ile sura ya 5, kama sura ya 5, utakuta bwana mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa mtumishi wa nini? Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini shetani akamwahi akamfunga akawa kichaa, akawa nini? Na watu wakilikuwa wakimfunga na minyororo anaikatakata, wanasema akawa anakaa makaburini na akikatakata na mawe na nini. Yesu alipomfungua tu pale, yule bwana Yesu akamwambia, usiapatane, nenda kashuhudie, kapiga injili kule, kapiga nini? Kapiga nini? Kwa hiyo kumbe shetani anawawahi watu wenye vitu. Hebu sema tena, watu wenye vitu. Ukibeba chema kule tumboni kuna utumishi, ujiandae, kuna vita yake, kwani kunakuwa na vita yake, kunakuwa na nini? Kunakuwa na vita yake kabla yani ya nani, kabla hajazaliwa. Yakobo na Isaka nani na Esau walikuwa mmoja anakusudi kule kule kule, zilipigwa tumboni, zilipigwa kule kule nini? Yaani kabla watoto hawajazaliwa kukawa kuna vita kule tumboni, kukawa na vita nini? Sio kila kunanivutia shuka, unanivutia shuka, ikawa shida kwenye tumbo, kwenye nini? Kwenye nini? Kwa sasa kama hao watoto wako nani, je, mwilini hapo wataelewana? Ndio maana maisha yao yote ni mwingine anamkimbia mwingine, anamkimbia nini? Ila ni mama mmoja, ni baba mmoja. Ni baba nini? Ni baba nini? Ila kinachokuja kuwatofautisha ni kile kila mmoja alichokibeba. Hebu sema kila alichokibeba.
Kile alichokibeba.
Hiyo ndio shida, hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini? Na Mungu tuliomchagua ni wa kugeuza vinyonge ambavyo vifai ili kufanya kuwa vitu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana tunaona yale mabalasi yakageuka yakaleta divai njema. Divai nini?
Njema.
Divai nini? Na mpaka mkuu wa meza akaifurahia akasema, jamani, mnaleta vitu vibovu na nini mapema, mnaacha vitu vizuri ndio mnavileta mwisho. Mnavileta nini? Mnavileta nini?
Mwisho.
Mnavileta nini?
Mwisho.
Sasa kama Mungu amesema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kule kuliko ule wa mwanzo, sasa hebu tufike mahali tujifunge mkanda, mimi na wewe, Mungu wa mbinguni akaende kujitwalia utukufu. Hebu sema anaenda kujitwalia utukufu. Sema tena anaenda kujitwalia utukufu.
Naenda
Sema anakwenda kujitwalia utukufu.
kujitwalia.
Sema anakwenda kujitwalia utukufu. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sasa yule Mungu aliweza kumsaidia Paulo, atashindwa kutusaidia sisi? Yule Mungu aliyomsaidia Ayubu atashindwa kutusaidia sisi? Yule Mungu aliyomwokoa Daudi kwa ule mkuki mara mbili, tena ikatoka hapo Daudi akaenda amekaa kwenye shimo, Sauli akamfuata kule kule kwenye shimo, anamfuata kule kule, anamtafuta tena. Akatoka hapo Daudi ameenda kujificha mahali fulani, Sauli anamfuatilia, anafanya nini?
Anamfuatilia.
Anafanya nini? Kama Daudi alikaa kwenye kiti wakati Sauli amekufa, hebu sema na mimi hapa Bwana Yesu, naomba ukanitie nguvu ukawapukutisha maadui zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Anamfuatilia. Na mimi hapo Bwana Yesu, na mimi nikawapukutishe maadui zangu kwa jina la Yesu.
Sema wanapukutika, wanapukutika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zetu zinaendelea mbele. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda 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 kwa jina la Yesu Kristo. Sema naangamiza kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu.
Niachie haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigie Mungu wako makofi. Mpigie Mungu wako makofi. Sema waliosema wataona.
Waliosema wataona.
Sema na Mungu ataenda kuonesha kweli.
Na Mungu ataenda kuwaonyesha kweli.
Sema tena na Mungu ataenda kuonyesha kweli.
Na Mungu ataenda kuwaonyesha kweli.
Walitegemea kwamba utakufa mapema, sema afe mtu. Walitegemea utaolewa lakini umeolewa. Walitegemea utakaa kwenye ndoa, sema nimekaa na kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema azuiliki mtu yeyote hapa. Sema na hatua zetu zinaendelea mbele. Sema zinakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema lipi limshinde Mungu?
Lipi limshinde Mungu?
Lipi limshinde Mungu?
Lipi limshinde Mungu?
Hakuna jambo lolote gumu ambalo linamshinda nani? Linamshinda nani? Sema afi mtu.
Rudia tena, sema afi mtu. Hebu sema tena afi mtu. Sema afi mtu hapa. Sema ninakataa. Sema ninakataa maisha ya kukanyagiwa chini, ya kufinyiliwa chini. Nakataa, nakataa. Nakataa, nakataa. Sema hiyo roho iniachie haraka. Sema iniachie haraka. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Hebu tujiulize maswali, tujiulize swali kidogo tu hapo. Kwamba na wewe umepigwa kwa ajili ya Yesu, umepigwa kwa ajili ya nini? Mpaka umezimia, mpaka umefanya nini? Umezimia. Mpaka umefanya nini? Bado utashikamana naye? Mwambie bado utashikamana naye. Kwa hiyo tujifunge mkanda, tujifunge nini? Tujikane wenyewe, tujikane nini? Tujikane nini? Wenyewe mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka kitafanya nini? Mpaka kitafanya nini? Kitaeleweka. Tujifunge mkanda na Mungu wa mbinguni atakwenda kutusaidia na tutafanya mambo makubwa. Hebu sema tena mambo. Sema tena mambo. Sema mambo. Jipige tena mwenyewe makofi, alafu mpige na Mungu makofi. Sema tunafanya, tunafanya. Sema tunafanya, tunafanya. Sema tunafanya, tunafanya. Sema tunafanya, tunafanya. Tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ndio unamkuta analia, anafanya nini? Anasema haya mateso mpaka lini? Mateso ni? Naambia mama, mateso gani? Mateso? Anasema nadaiwa vikoba vitatu. Vikoba vingapi? Vikoba vingapi? Vitatu. Kote amefanya nini? Kote amefanya nini? Amedaiwa. Hivi hizi changamoto tunaweza tukaziingiza kwa watu watatu, tunaweza tukaichomeka wapi hapa? Kwa watu watatu tumeanza pale na Daudi, tumekuja Ayubu, tumekuja na Paulo. Mtu anadaiwa vikoba vingapi? Hamna pa kuchomeka eh? Mama Kuta amesema kweli, hamna mahali pa kufanya nini? Kwani hivyo vikoba vilikuwa ni kwa ajili ya Injili? Eh? Ni Mungu alimtuma akakope? Sasa tena anasema naye ameung'ang'ania mstari, unaweza kumsaidia? Eh? Kwa wakati mwingine unapoomba au unapo nani, mimi nadhani huyo itakiwa ingie kwenye toba tu. Ingie nini? Aingie kwenye nini? Aingie kwenye nini? Aingie kwenye nani? Aingie kwenye toba. Kuna wakati mwingine kuna mstari mwingine unaichukua kwenye Biblia ingii, ila unailazimisha, kuna force. Unafanya nini? Unafanya nini? Mwambie usiforce, usifanye nini? Usiforce alafu uanze kumlaumu na nani? Umesema sawa sawa na neno lako. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Lakini Bwana humuokoa na nini? Sasa niokoe na mimi vikoba, wanakuja kuchukua rejesho. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu anakuta amejiingiza yeye, amejiingiza yeye mzima. Bwana Yesu sana. Sema Bwana Yesu, tupe maarifa, tupe na ufahamu. Sema tena, tupe maarifa na ufahamu, ili kabla hujakopa uwe umefanya research ya kutosha. Utarudisha hela ya watu? Hiyo hela unaifanyia nini? Lazima ujue nini hilo jambo lijue, lakini sio uchukue hela ya watu. Chukua nini, alafu uende mahali ukaoneshe heshima, uende ukanunue nguo, ukanunue nini, yaani utakuwa una akili kweli kweli. Utakuwa nini? Unajua, nataka nikwambie kwamba usamani wa nguo inakuwa ina thamani wakati iko pale dukani. Iko wapi? Lakini ukishaichukua, ukishafanya nini? Ukaivaa, usamani wako umefanya nini? Hata ungepambana kumtafuta mteja, utapata shida, au mteja utapata kwa bei ya chini.
Huwezi kusema hizi nimenunua 200,000, nimenunua nini? Lakini utakosa mteja, utakosa nini? Utakosa nini? Kwa kukuhurumia sana anaweza akakupa nani, akakupa 50,000. Akakupa nini? Akakupa nini? Alafu na sisi shida na sisi Afrika hutaki kuvua waliovaa nani Mwafrika mwenzako, lakini akivaa mzungu hana shida, haina shida. Akivaa nani? Akivaa mzungu hana, lakini Mwafrika mwenzako anasema majasho sijui nini, yaani inaanza kuwa shida, inaanza kuwa nini? Inaanza kuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa nini? Mpigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie wenzako thamani wa nguo ikiwa iko wapi? Ikiwa iko wapi? Lakini ukachukua marejesho ukaenda kufanya nini? Ukaenda kufanya nini? Kuinunua nguo. Mwambie haitakusaidia kufanya nini? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, Bwana Yesu, tupe akili. Kukopa sio dhambi, kukopa sio nini? Maana Daudi ndiye mwenyewe ndo alisema kwamba mwenye haki kukopa na kufanya nini?
Kulipa.
Na kufanya nini? Yaani mwenye haki huyo anaweza, kumbe mwenye haki tena pia anaweza kukopa, ila sifa ya mwenye haki akikopa anafanya nini? Anarudisha. Lakini mtu ambaye sio mwenye haki anakopa bila plan, anakopa bila nini? Anakopa bila nini? Alafu kesho anaanza kulalamika kwamba kanisa halina upendo, halina nini? Halina nini? Umeenda kukopa mwenyewe, hujamshirikisha mtu yoyote, hujampa mtu soda hata na aina yoyote. Alafu kesho kwenye kurejesha marejesho unataka akutie moyo, akutie nini? Jamani, inawezekana hiyo kweli? Eh? Ndugu mwenzako hapo, unataka nikutie moyo? Tulienda wote kukopa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni atusaidie sana.
Amina.
Hatujaokoka ili tuwe wajinga, tumeokoka ili tuwe na ufahamu. Na Biblia inasema kwamba wana wa gizani wamekuwa wana maarifa kuliko wana wa nini? Sasa sisi hapa tuwe ni watu wenye maarifa. Hebu sema tena, mimi niwe ni mtu mwenye maarifa.
Mimi niwe ni mtu mwenye maarifa.
Sema tena, mimi niwe mwenye maarifa.
Mimi niwe mwenye maarifa.
Na Mungu wa mbinguni akupe akili mkubwa, hata kama unaenda kukopa, sio unaenda kukopa sio eti milioni 1, sio milioni, chukua hata milioni 30 kabisa. Chukua nini? Chukua nini? Yaani hiyo ndio kuanzia anzia, hiyo ndio nini? Ndio kufanya nini? Unaweza ukasimamisha miradi nini? Lakini kabla hujafanya vile, Biblia imekwambia hesabu nini? Kwanza gharama, nifanye nini? Fanya nini? Sasa unalipwa unaweza kusema. Sasa mtu anaenda kukopa kwenye kikoba 100,000, lakini ni ngapi? Unaifanyia nini sasa? Au mimi nikopeshe labda eti 500,000, naifanyia nini sasa? Nimeenda kabisa mpaka na mimi nimeandika mpaka na fomu pale, na wamekuja kunipiga picha mpaka na ndani. Wamekuja kunipiga nini? Shilingi ngapi? Hapana. Hapana. Bwana Yesu sana. Hebu sema, shika kichwa. Sema Bwana Yesu. Uoga na ukataa. Roho ya hofu. Roho ya mashaka. Ninakataa. Roho ya aina yoyote iliyokaa ndani yangu ya kuniunganisha na vitu vidogo vidogo na mawazo madogo madogo, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. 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 Sema nakataa. Sema ufahamu wangu njoo. Sema ufahamu njoo. Sema ufahamu njoo. Sema ufahamu njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Sema njoo kwa jina la Yesu. Sema njoo kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi, sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na sema Bwana ananiokoa leo, ananiokoa. Sema leo Bwana ananiokoa, ananiokoa. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu. Rudia tena, sema mwaka ni wa kwangu. Sema najiunganisha na mambo makubwa.
Sema najiunganisha na mambo makubwa. Sema najiunganisha na mambo makubwa. Pigie Mungu makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Kama kuna mama mmoja tulikuwa nani? Tulikuwa tumeenda kumtembelea. Tumeenda kufanya nini? Tumeenda kumtembelea, tunakuta chumba cheupe. Chumba nini? Cheupe. Watu wamechukua mpaka sahani, mpaka nini? Kwa ajili ya 300,000. Ngapi? Wamebeba makochi, ile TV ya chogo wamebeba, kusanya wanakwenda nayo. Nini? Kwa ajili ya shilingi ngapi? Na nini? Hata kuanza kumuelezea mtu tu inakuwa ni aibu, inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa nini? Anamwambia sijui nina sofa na nini? Wanasoma, wanakwambia nenda kusoma kwanza, tutauza, tuchukue hela yetu, tutakapobakia na hela itakayobakia tutakurudishia. Tutafanya. Kwa hiyo wanachukua vyote, wanaangalia ni kitu gani ambacho kitauzika kwa haraka. Sasa nini? Jamani, ukipita mtaa fulani unakuta vitu vingi pale wanafanya nini? Wamevirundika pale, wamerundika. Hawana huruma hata sijui alikuwa na mtoto wenyewe, hata kusema hivi mtoto atalala wapi? Hiyo utajua mwenyewe. Utajua nini? Utajua nini? Hebu sema tena, Bwana Yesu, tupe akili.
Bwana Yesu, nipe akili.
Hebu sema tupe akili. Sema tupe ufahamu. Hebu sema tupe ufahamu. Sema tena tupe ufahamu. Sema tena tupe ufahamu. Tunakataa kuangamia kwa kukosa maarifa. Sema tunakataa kuangamia kwa kukosa maarifa. Tuondolee laana kwenye familia ya madeni, ya kuishiwa, ya kunyang'anya vyote na kuanza upya. Na ikataa hiyo roho. Na ikataa hiyo roho. Na ikataa hiyo roho. Sema na ikataa kwa jina la Yesu. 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 Sema na ikataa kwa jina la Yesu. Sema na ikataa kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha na baraka kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha na baraka kwa jina la Yesu. Walionishambulia wamefikiri wameniweza, sema hawaniwezi. Sema tena hawaniwezi. Walifikiri wamemuua Paulo lakini hajafa, akanyanyuka. Sema na mimi nanyanyuka. Neno la Mungu nasema japo kuangusha useme kuna kusimama, kuna kusimama. Sema nasimama kibiashara, nasimama kiuchumi, nasimama kiutumishi, ninasimama kiakili, ninasimama kimtazamo, nasimama, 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 nasimama. Sema nguvu ya kuvutwa chini naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Naikataa, naikataa. Sema nimefunguliwa, niko free kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu kwa makofi. Sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Paulo alisimama hakusimama? Aliendelea na kazi ya Mungu au kuendelea? Sema na mimi naendelea kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mimi naendelea kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana ataichengesha chengesha ile mipango yao. Sema hiyo mibaya haitafanikiwa kwangu. Sema haitafanikiwa kwangu. Sema haitafanikiwa kwangu. Sema haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Sema nashinda. Sema tena nashinda. Sema tena nashinda. Sema tena nashinda. Sema napiga hatua. Sema naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napiga hatua. Sema hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Mpe Mungu tena makofi kwa jina la Yesu Kristo hai. Tunaona tena Paulo alipotoka kwenye hiyo zama, kuna zama nyingine akakutana nayo yule akasingiziwa kwamba ni watu wanachafua mji, ni watu ambao wanachafua mji, wakakamatwa, wakavuliwa nguo, wakavuliwa nini? Ile kitabu cha Matendo ya Mitume ile utaandika mwenyewe tu kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia ule mstari wa 19 pale mpaka 28 kule. Lakini tunaona kwamba wamekamatwa, wakapitishwa sokoni, wakavuliwa nguo zote, wakacharazwa viboko. Wakacharazwa nini? Hawakuishia kuwachapa tu viboko, wakawatupa na gerezani. Wakawatupa na nini? Pamoja na kuwatupa gerezani, wamefika kule kwenye gereza wanamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi haya mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu. Yanahitaji nini? Hebu sema tena, mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu. Wakati umekutana na changamoto, Mungu anataka kukuinua wewe, ndio unalani, wewe ndio unabaki unalalamika, unajichelewesha wewe mwenyewe. Unajichelewesha nini? Unajichelewesha nini?
Sema nakataa kujichelewesha. Sema Bwana Yesu, ponya mdomo wangu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana. Rudia tena.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana.
Rudia tena.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali.
Sema.
Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana.
Anayejibu ni Mungu. Sasa kama hana kibali, na maana upoteza mtu anapiga kelele. Anapiga nini? Ndio maana akasema usipayuke payuke, usifanye nini? Watu wanafikiri hapo kupayuka ni ile kuomba kwa sauti. Hapana. Kupayuka ni yule mtu ambaye anaomba lakini mawazo yake na maneno yake hajapata nini? Inakuwa ni kelele wapi? Mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa wakati unaomba hakikisha una akili timamu. Akili nini? Una akili nini? Una akili nini? Yaani unaomba, unaongea na mtu ambaye ni mtakatifu. Hebu sema tena, ni mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Ndio maana unafanya nini? Unaongea naye. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii nisaidie maneno ya kinywa changu yasiwe kelele mbele zako, yasiwe kelele mbele zako, yasiwe kelele mbele zako, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Mungu hawezi akaacha kukujibu. Mungu hawezi kuacha kutusaidia. Hayo yalikuwa ni maombi ya Daudi. Yalikuwa maombi ya nani? Yalikuwa ni maombi ya Daudi mbele za Mungu, kwamba anajua kwamba yatakapopata kibali Bwana atajibu. Na tunaona Paulo na Sila walipogundua, walipokuwa kwenye lile gereza, wakasema tukilalamika hapa imekula kweli, tukilalamika hapa tunajipotezea muda. Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwomba Mungu. Tunaambiwa usiku wa manane Bwana analeta tetemeko. Unajua jinsi ulivyojiandaa kumwendea Mungu ndivyo kutengeneza mazingira ya Mungu wewe kukujibu haraka, ndivyo kutengeneza mazingira ya Mungu kukusaidia haraka kulingana na jinsi ulivyofanya nini, ulivyojiandaa. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, Bwana Yesu nisaidie. Ndio maana unaweza kukuta watu hitaji moja, hitaji nini? Hitaji nini? Mwingine amesaidiwa, mwingine afanye nini? Na yeye Mungu amesema hana upendeleo, hana nini? Sio tunajua Mungu hana upendeleo. Pigie makofi hapo, mwambie wewe huna upendeleo. Wewe huna upendeleo. Wakati mwingine unakuta mtu anaenda mbele za Mungu kumwomba, lakini ndani ya moyo wake anasema, anaanza kulalamika, anasema Mungu, mbona umeniacha? Mbona umefanya nini? Mbona umefanya nini? Mbona umefanya nini? Yule bwana ameenda pale anasema Mungu, mbona umeniacha? Akamwambia, alimjibu tu akasema, mimi sijakuacha na wala sijakusahau, nimekuandika kwenye kitanga cha nini? Cha mkono wako wa kuume. Akatulia. Yaani alimjibu tu kwamba hajamwacha, hajafanya nini? Ila ni mawazo yake ndio amemtuma kwamba Mungu amefanya nini? Amefanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo nipe ufahamu, nipe na akili, maneno yangu ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali Bwana. Sema yapate kibali. Sema yapate kibali. Sema yapate kibali. Sema yapate kibali. Sema Mungu wa mbinguni, anza kujitukuza kwa kupitia mimi. Anza kujitukuza kwa kupitia mimi. Niko tayari kuukanyaga ufalme wa kishetani usiku na mchana. Sema na ukanyaga kanyaga. Sema na ukanyaga kanyaga. Sema na ukanyaga kanyaga. Sema na usambaratisha. Sema na usambaratisha. Sema na uteketeza. Sema nateketeza hizo falme zao zote, hizo tawala zao zote, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema nimeshinda, nimeshinda. Sema nimeshinda, nimeshinda. Kama jinsi Paulo na Sila milango ilipofunguka, sema na mimi ya kwangu leo inafunguka. Kulitokea tetemeko, sema ikatokea tetemeko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, likatokea tetemeko. Sema tunafunguliwa kwa jina la Yesu, tunafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema milango yangu ya baraka, milango yangu ya mafanikio inafunguka kwa jina la Yesu Kristo, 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 inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema imefunguka. Sema imefunguka. Sema imefunguka. Sema tunashinda. Sema tunafanikiwa. Sema tunapiga hatua. Sema tunapiga hatua. Sema tunaendelea mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninakataa kushikiliwa kwenye magonjwa, kushikiliwa kwenye laana, milango yangu kufungwa. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema imefunguka, imefunguka. Sema imefunguka, imefunguka. Sema imefunguka, imefunguka. Sema Paulo na Sila walitoka salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Ndio kwa maana ya kwanza Biblia inatuonyesha kwamba mfungwa anaenda kwa mkuu wa nani wa gereza, anaenda anachinjiwa mbuzi, anakunywa supu mfungwa. Bwana Yesu sana. Kwa mara ya kwanza, maana ile milango iliyofunguka, yule mkuu wa gereza alifikiri wafungwa wametoroka, akataka kujikata kwa upanga, wakamwambia usijizuru, sisi tupo. Akamwambia njoeni nje hapa, akamwambia na mimi nifanye nini nipate kuokoka? Wakamtandika sala ya toba. Sala nini? Alipopigwa sala akasema sitaki mwenyewe, nataka na nyumba yangu. Na nini? Na nyumba yangu. Yule baba alikuwa mwema kweli, akaenda paka na nyumbani kule. Nyumba nzima wakaongozwa sala ya toba. Wakawachinjia wale nani bwana nani mbuzi, wakanywa supu, alafu wakarudishwa wapi? Wakarudishwa gerezani. Wakarudishwa nini? Kwa hiyo kuna mazingira, yani kuna mazingira yanaweza yakaja ya aibu, lakini heshima iko mbele. Kuna mazingira yanaweza yakaja ukaona kama yanakuangamiza, lakini uangamii, heshima iko wapi? Iko mbele. Ndio maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayefanya nini? Atakayeokoka. Kwa hiyo kumbe mambo ya kimungu ni uvumilivu, ni nini? Ni nini? Lakini wewe kwenye akili yako unataka kwamba kila siku uambiwe barikiwa, barikiwa. Nataka kwamba haiwezekani kwenye safari. Haiwezekani nini? Haiwezekani nini? Utakutana na kitu ambalo halina hata nani, halina Mungu, linaweza likakutukana, likamwambia hata hujui kuomba, hujui kufanya nini. Linaweza likafika mahali likakusemea maneno ya ziaka. Lakini usivunjike moyo, usivunjike nini? Usivunjike nini?
Moyo.
Usivunjike nini?
Moyo.
Songa mbele, jipigie makofi. Tusema naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hii safari sio lele mama, sio nini? Sio nini? Lakini kiujumla tu kwenye hapa ndani kwenye dunia hapa hamna kitu rahisi, hamna nini? Hamna nini? Kuna watoto wengine leo wapo lakini wazazi wao wamekufa, wamefanya nini? Yaani wakati anajifungua pale mtoto amebaki, mama amefanya nini? Sasa kama ingekuwa ni rahisi, kwa nini watu si watu wangekuwa salama? Kwa hiyo yani hamna kitu rahisi, yani kila kitu ni kufanya nini? Ni kupambana. Hata kumiliki hela, kumiliki nini? Kumiliki nini?
Hela.
Yaani huwezi kumiliki hela kama una nguvu, utaishia 10,000, utaishia ngapi? Utaishia nini? Na kuna kiwango cha hela ukikivamia unaweza ukachanganyikiwa, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu anachokifanya kabla hajakupeleka, kabla anakutengeneza. Ndio maana anamwambia Musa kwamba nitakuongeza kidogo kidogo, nitawafukuza pale kidogo kidogo, ili nisije nikawafukuza wale watu wote wakaondoka, alafu kaja wakasumbuliwa tena na wanyama wabaya. Na wanyama nini? Kwa hiyo Mungu anachokifanya anakupeleka hatua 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 hatua. Sema nakwenda hizo hatua kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. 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 Kuna mama aliletwa 500,000 usiku. 500,000 nini? 500,000 nini? Usiku. Alikosa uvumilivu, alikosa nini? Mpaka alienda kulala kwa jirani, anaogopa watu kutoka. Shingapi? Shingapi? Lakini angepewa 10,000 angelala kwa amani, angelala kwa nini? Asingekuwa na nini? Asingekuwa na nini? Na mashaka yoyote, kwa sababu anajua yuko salama. Lakini 500,000, lakini nini? Lakini nini? Kaona hapa mdoto naweza nikavamiwa. Ndio nikafanya nini? Nikafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, tengeneza ufahamu wangu. Ufahamu wangu. Ufahamu wangu. Sema tena ufahamu wangu. Sema tena ufahamu wangu. Sema tena ufahamu wangu. Sema tena ufahamu wangu. Pigie Mungu wako makofi. Wangapi labda walioingia labda wakamuomba Mungu, labda Mungu awape milioni 100? Hebu nyosha mkono juu. Yaani ukaingia kwenye maombi ya nguvu kabisa, Mungu anataka unipe milioni 100. Mfano tunampata mmoja. Tunampata nini? Waliomwomba Mungu labda wape milioni 1. Hapo tutapata wengi. Tutapata nini?
Na kule nini mikono. Kwa hiyo sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamemchukulia Mungu kwa mambo madogo madogo. Hebu sema kuanzia leo ninatangaza, ninajitoa kwenye mambo madogo. Sema najitoa kwenye mambo madogo, najipeleka kwenye mambo makubwa.
Najitoa kwenye mambo madogo, najipeleka kwenye mambo makubwa.
Sema naenda kwenye mambo makubwa.
Naenda kwenye mambo makubwa.
Sema naenda kwenye mambo makubwa.
Naenda kwenye mambo makubwa.
Sema naenda kwenye mambo makubwa.
Naenda kwenye mambo makubwa.
Sema naenda kwenye mambo makubwa.
Naenda kwenye mambo naenda naenda naenda.
Sema naenda naenda. Sema naenda naenda. Sema naenda naenda. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nitoe kwenye kabiashara ndogo ndogo, nipeleke kwenye biashara kubwa kubwa.
Bwana Yesu, kuanzia leo nitoe kwenye kabiashara ndogo ndogo, biashara
Nipeleke kwenye biashara kubwa kubwa.
kwenye biashara.
Sema napokea hiyo akili ya mambo makubwa. Sema napokea akili ya mambo makubwa. Sema napokea hiyo akili ya mambo makubwa. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Nitakuwa na uchumi mzuri. Sema nitakuwa na uchumi mzuri. Sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha na baraka. Sema njoo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tufanikiwe. Kuanzia leo maneno yetu na mawazo yetu tupeleke hoja zenye nguvu, hoja zenye nini? Hoja zenye nini? Zenye nguvu. Mungu ashindwe kutusaidia. Kama aliweza kumuokoa Daudi, aliweza kumvusha Ayubu katika ya mapito yote akatoka salama, lipi lishindikane leo? Anaweza kutusaidia baba, mama. Mungu anaweza kufanya nini? Akakusaidia akafanya jambo na wewe ukapata heshima, ukapata nini? Mungu ashindwe na wewe ukaingia kwenye mambo ukasema na mimi nipe kiwanda cha kwako. Mungu anakupa. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Mungu anakupa. Hebu sema tena, Mungu ananipa, ananipa. Sema tena, Mungu ananipa, ananipa. Sema ninatangaza baraka za Mungu zikafurika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kama kuna roho ya mama, kuna roho ya baba ambayo imekaa kwenye akili yangu inataka nitembee vile, sema leo mimi najitenganisha nayo. Sema najitenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema najitenganisha kwa jina la Yesu. Sema najitenganisha. Sema natoka kwenye mateso yao. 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 Iwe kuteseka, kuumwa vichwa, iwe kuumwa macho, iwe kuumwa miguu, iwe kuumwa figo, iwe kuumwa moyo, ni nguvu imekaa kwenye familia. Ninatoka huko, najichomoa, najitenganisha kwenye hayo magonjwa. Sema najitenganisha kwa jina la Yesu. Najitenganisha kwa jina la Yesu. Iwe kufa kufa mapema, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Iwe ni kuzeeka bila utaratibu, tunakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Tunaikataa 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 kwa jina la Yesu. Sema najitenganisha na hiyo nguvu. Sema hayo mapepo yote ambayo yanaleta uharibifu, sema nayakataa kwa damu ya Yesu. Sema nayakataa kwa damu ya Yesu. Sema nayakataa kwa damu ya Yesu. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitembei kwenye mtembeo wa mababu tena mimi. Sema sitembei huko tena. Sema sitembei huko tena. Nikikutana na magumu tu kidogo unaanza kufikiria waganga. Sina kwanzia leo ninawalani waganga. Siendi mimi huko. Sema tena siendi huko tena mimi. Sema hata kama kuna madawa alinipaga, mimi nimeshaokoka. Sina ushirika na nyie tena kwa jina la Yesu. Sina ushirika na nyie tena kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama niliuaga mtu, ulienda kwa mganga ukasema mmalize kabisa, mmalize nini? Yeye sema Bwana Yesu ameshanitoa huko, ameshanitoa. Siko huko tena kwa jina la Yesu Kristo. Siko tena huko tena kwa jina la Yesu. Sema nimeikataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama zile kuku nilimpa akatengeneza agano, sema nimevunja hayo maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimejitenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema najichomoa, najichomoa. Sema najichomoa, najichomoa. Sema najichomoa, najichomoa. Wakati mwingine walinipa maji nikafikiri maji yaniambia baharini, kumbe ni ya maiti. Bwana najitenganisha kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Ya vyakula vyao, ya vinywaji vyao, nimejitenganisha. Waliniambia nikaogee, nikafikiri naogea dawa, kumbe wananiunganisha na majini. Nimekataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Nimeikataa kwa jina la Yesu. Nimeikataa kwa jina la Yesu. Na haribu hayo madawa yao. Sema fire. Sema tena fire. Hayo madawa haribika. Hayo madawa yao haribika. Hayo maagano haribika. Akatuona inaweza kawa chanzo cha mateso. Ndio chanzo cha nini? Yeye anasema huyu ni wa kwetu, tunani tayari tusha nani? Na rudisha maji yetu, rudisha nini? Ni mtoto mmoja hapa hata hajui kumbe alipewa nguo, kumbe zilikuwa ni nguo za uganga. Yeye hata alikuwa hajui. Wanasema akitaka sisi tusimfuatilie, arudishe nguo zetu. Arudishe nini? Arudishe nini? Arudishe nguo zetu, arudishe nguo zetu. Sasa tunamuuliza kwanza, hata zile nguo kwanza anazikumbuka sana. Anasema hata sijui ziko wapi, ila wenyewe wanadai.
Mwenye anafanya nini? Kwa hiyo mtu anaweza kubaki tu, mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini kumbe unadaiwa. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo itakiwa usimamishe hoja, ulipe deni la
watu.
Sema Bwana Yesu, anayenidai, anayenidai, awe bibi, awe babu, awe ni mganga yule, leo ninatangaza, namlipa damu ya Yesu, namlipa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, anayenidai, anayenidai, awe bibi, awe babu,
Yesu ameshatulipia, sidaiwi tena, sidaiwi tena. Hayo maji ulionipa, hayo maji ulionipa, unidai tena, unidai tena, unidai tena. Sema unidai, unidai kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kudaiwa. Rudia tena, sema nimekataa kudaiwa. Sema nimekataa kudaiwa. Sema naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, nakushukuru sasa kwa ajili ya neno la leo. Nisaidie likabadilishe maisha yangu. Nipe hatua. Nimelisikia neno lako. Nimewaona hawa watu watatu, jinsi ulivyowapigania, jinsi ulivyowavusha kwenye magumu yote, kwenye mateso yote. Na mimi leo ikawe ni zamu yangu ya kutoka kwenye kila mateso. Ulimkumbuka Daudi akiwa mzee, hata mpaka amekuwa nani, amekuwa kijana mpaka amekuwa mzee, hajaiona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Natangaza leo kwenye familia yangu hakuna yoyote atakayekuwa ombaomba, atakayeomba mikate barabarani, atakayekuwa na maisha ya chini. Wawe watoto wangu, natangaza hawatakuwa na maisha ya chini, hawatakuwa na maisha ya chini, hawatakuwa na maisha ya chini. Laana ya aina yote haina mamlaka kuwashikilia, kuwafuatilia. Tumeikataa hiyo laana, tumeikataa ya mabibi, ya mababu, tumeikataa kwa jina la Yesu. Mimi nawabariki, mimi nawabariki. Mapito yote tuliyopitia wengine, wao hawatapita kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, Yesu, niangalie mtoto wako nilivyokutafuta kwa bidii, ukarehemu, ukarehemu uzao wetu, ukarehemu familia yetu, tupe nguvu ya kushinda na kustawi katikati ya maadui zetu, ya maadui zetu, za maadui zetu. Ukanipe kicheko katikati ya maadui, katikati ya maadui, na stawi nafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtetezi, wewe ni kimbilio, na matendo yako yamekuwa makubwa. Natangaza damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwenye maisha yangu kuanzia sasa na hata milele na milele. Amina. Pigie Mungu wako makofi.